The Playlist.
Snura, nafahamu kitu kingine ni kwamba wewe sio mtu ambaye unavuta sigara hivi, unakunywa pombe na nini, si ndio?
Abe? Hapana. Situmii kilevi chochote.
Chochote kile. Lakini Februari 19, ilikuwa ni mwaka jana 2017, ulipost picha ya Star Wine na kuandika kwamba hakuna namna. Caption ilikuwa hivyo. Zikashuka pale tena comment kwenye akaunti yako kwamba aliwahi kusema hanywi pombe lakini hapa ametupostia.
Yaani sijaelewa.
Kwenye akaunti yako ya Instagram Februari 19, 2017 ulipost picha ya wine fulani hivi na glass na nini.
Unajua muda mwingine na
Alafu ukaandika hakuna namna.
muda mwingine ngoja nikwambie kitu. Muda mwingine naweza nikawa niko na rafiki zangu, labda nimetoka, wanaweza wakawa wao wanakunywa, nikajikuta tu labda nimepiga picha kutia tu ile akaunti yako kama kutia hamsha hamsha fulani hivi, ukafanya kitu ambacho wala hukifanyi.
Wanasema kujidai.
Ni vitu vya kawaida sana katika kuchangamsha tu akaunti yako, lakini haimaanishi kwamba mimi ndo nakunywa. Mimi sinywi pombe.
Okay. Sawa. Kitu kingine hichi ambacho kimekuwa na maswali mengi sana.
Lakini pia haimaanishi kwamba sijawahi kabisa, naomba watu waelewe. Haimaanishi kwamba sijawahi kabisa kwenye maisha yangu.
Okay, ulishawahi kunywa pombe nani?
Zamani, zamani sana ya.
Ukaacha. Okay. Ya kizazi hiyo. Kitu kingine ambacho kina maswali mengi sana ni pale ambapo inaonekana Snura na Shilole kama kuna tatizo hivi, kama kuna wenye inaitwa beef na vitu vya namna hiyo, labda tusikie kutoka kwako. Situation kama hii ilishakuwepo, kwa sababu watu wanarudi mbali sana, wanaona mlikuwepo wote kwenye movie, Shilole akaja akatoka, wewe ukaja ukatoka, mkaingia kwenye Bongo Flava mnafanya kazi, lakini haikuwahi kutoka. Kulikuwa kuna plan ya wewe ufanye movie na Shilole, haikuwahi kutoka hiyo ya, na ulikuwa unamtumia Steve Nyerere. Hiyo story niliwahi kuipata, lakini pia hata kwenye kazi hivi, kwenye ngoma na nini, na hivi juzi juzi Shilole alikuwa na sherehe yake na nini, hajaonekana mapicha picha, Snura hajapata invitation, something like that.
Kwanza kabisa hiyo story imekuwa kama ya zamani sana. Alafu kama sidhani kama hata ni story ambayo inafaa kuongelewa kila siku. Maana ina muda mrefu sasa, alafu ni story ambayo haina ukweli. Yaani ni unajua ni swali ambalo unalijibu mpaka unachoka kulijibu.
Imekuja kurudi baada ya hivi Shilole alikuwa na baada ya Shilole alikuwa na baada ya Shilole alikuwa na shughuli yake kuto kuonekana, ndio maana imekuja imerudi.
Okay, sawa. Labda nianzie hapo kwenye mimi na yeye kuwa na tatizo. Sina tatizo naye. Kila siku najibu hivyo na nitaendelea kujibu hivyo kwa sababu ndio ukweli. Ukweli haupingiki wala haubadiliki. Sina shida naye, ila ni story ambazo zilitengenezwa na watu. Kwa sababu tu wakati tunaanza miziki yetu, yeye alikuwa ametoka kwenye movie na mimi pia nimetoka kwenye movie. Kwa hiyo ikaonekana kama ni waigizaji ambao wamekuja kwenye muziki. Kwanza mwanzoni tulionekana kama tumekuja tu kuuza sura huku kwenye muziki, hatuna lolote. Lakini mwisho wa siku ndo tumesimama mpaka leo. Kwa hiyo hapo ndo walipoanza kutu, yani wao watu, sio sisi. Yani wao watu. Unajua muda mwingine anaweza kawa sio mashabiki, wakawa hata watu wa habari habari tu katika kutengeneza na kuchangamsha habari zao, na wao vile vile wanatafuta riziki. Lazima waangalie nani na nani tunaweza tukamtengenezea story. Huyu na huyu pia tuwatengenezee story. Ikawa story. Umeelewa? Na wakishaitengeneza story ikifika kwa wananchi, wananchi wanaibeba tu.
Wanaamini.
Wanaamini, wakishaamini inakuwa. Lakini ukweli ukija kwetu sisi, mimi hata yani hata ile kuambiana sijui labda hata nitoleane neno baya na Shilole, hatujai kwenye maisha yetu. Tukikutana ni watu ambao tunaongea vizuri, tunapiga story vizuri, yani hamna shida kabisa. Yeah. Kwa hiyo nikija kwenye swala la kufanya movie, ni kweli mimi nilikuwa nimetaka tufanye movie ya pamoja kwa sababu sisi ni waigizaji, tumeingia kwenye muziki, tumefanya muziki, tumekubalika na muziki wetu unapokelewa vizuri, unapendwa, lakini kwenye movie tukawa kama tumemiss hivi. Ndio maana nikawa nimetaka tufanye movie. Hiyo issue nilikuwa nimeongea na Steve Nyerere. Nilikuwa nimekaa na Steve siku ndio tukapata hiyo idea, nikamwambia tunaweza tukafanya, akasema ngoja mimi niongee na Shilole mfanye movie. Lakini nadhani kwa upande wa mwenzangu ikawa ngumu, na ndio maana hatukuweza kufanya movie. Na kipindi kile sio movie tu, ilikuwa hata show. Tulikuwa na show nyingi sana ambazo tuliandaliwa na makampuni mbalimbali walikuwa wanataka kutengeneza sijui ile nani zaidi kati ya mimi na yeye.
Na mapromota?
Si unajua katika kutengeneza hela kibiashara ya.
Biashara. Yes, yes.
Lakini ilikuwa ni ngumu pia kwake, show nyingi sana ambazo aliweza kuzikata, nyingi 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 mno huko nyuma. Basi ikapita hivyo, maisha yakawa yanaendelea kama kawaida.
Okay.
Ukizungumzia kwenda kwenye shughuli yake, huwezi kunijudge mimi tu. Mimi sidhani kama wasanii wote wameweza kufika. Kila mmoja ana udhuru wake na siwezi kuzitangaza hapa hadharani labda nilikuwa na udhuru gani ndio maana sikuweza kufika. Lakini haimaanishi eti sikufika kwenye shughuli yake labda nina kinyongo naye, nina shida naye. Hapana, yani mimi sinaga shida na mtu yoyote, sio Shilole tu.
Lakini mwaliko ulipata?
Ya, mwaliko nilipata. Mwaliko nilipata lakini sikuweza kuhudhuria kutokana na udhuru nilokuwa nao.
Ya kizazi sana. Asante kwa kutazama LilOmmy TV, channel namba 1 ya burudani ambayo inakuletea habari zote za burudani zinapotokea na zile exclusive interviews za kibabe za kizazi sana. Na kama umesha subscribe, asante sana. Kama bado huja subscribe, dondosha hapo chini, gonga hapo chini kwenye subscribe ili uwe mwanafamilia wa LilOmmy TV. Usisahau kugonga like na kudondosha comment yako, lakini pia kuna sehemu ya share, unakuwa una share zile interview ambazo unatamani kushare na washikaji zako ambazo zinakuvutia. So unaweza ukashare kwa WhatsApp, kwa Facebook, kwa Twitter, inakuwa ni barida. Ni follow kwenye Instagram na Twitter @LilOmmy, alafu pale inakuwa nakupa ma update kibao. Oi, asante mwanangu kwa kuwa unatazama LilOmmy TV. Habari kibao za burudani bado zinaendelea. Sambaza madini haya kwa washikaji zako kwa WhatsApp na Facebook na Twitter kwenye sehemu ambayo imeandikwa share hapo chini. Ukishaibonyeza hiyo itakufungulia WhatsApp au Facebook au Twitter, alafu waachie washikaji na wenyewe wa enjoy. Until next time guys, tukutane tena baadaye na kuja na madini kibao.
The Playlist.